Shemu huyo.
Mambo.
Poa vipi?
Napendeza.
Asante.
Umependeza.
Sasa nitoe mizigo kwenye gari.
Mizigo sawa ipo, lakini hebu acha kwanza. Hebu tuzungumze kidogo na maongezi na wewe.
Maongezi gani tena shemeji?
Dada kenda.
Amna, ametoka muda si mrefu. Yaani alivyotoka tumepishana kidogo.
Okay.
Sikia kuondoka.
Basi nzuri sana. Sasa sikiliza, kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Kwanza subiri nitoe mizigo.
Achana nayo, achana nayo. Subiri kwanza, kuna kitu cha muhimu nataka tuzungumze. Sawa.
Nini tena iko shemeji?
Unajua unanichanganya wewe.
Na kuchanganya na nini?
Yaani unanichanganya, yaani
Ah, shemeji bado na wewe usitaki kuniambia mimi nirudi nani?
unanichanganya. Yaani elewa kwamba unanichanganya. Unajua nikwambie kitu? Unajua takriban mwaka mmoja hivi tunaishi wote hapa, si ndio? Lakini kuna swala ambalo ni la muhimu sana, bado unanichanganya. Unazidi kunichanganya.
Jamani shemeji, na kuchanganya na nini tena jamani?
Yaani unajua mimi nikilala na dada yako ili ni enjoy vizuri, lazima nivute hisia yako kwako. Yeah. Yaani lazima nivute hisia yako, nivute muonekano wako, uso wako, lips zako zilivyo tamu hivyo. Lazima, yani unanichanganya sana. Kwa hiyo nahitaji uwe mke wangu, nakupenda mno.
Shemeji, hivi hujui kama mimi na mkeo ni mtu na ndugu yake?
Haijalishi. Hisia zake nimepoteza kabisa. Hisia zangu ziko kwako. Kwa nakuhitaji, nahitaji uwe mke wangu.
Shemeji. Mbona unashangaza?
Usijali, sio kushangaza.
Wewe unajua kabisa mimi na mkeo ni mtu na ndugu yake.
Hiyo haijalishi. Kwani wangapi wanaishi kama ndugu, wameolewa sehemu moja na mwanamume mmoja? Ndugu ni wengi. Kwa hiyo usijali. Ambacho mimi ninakufanya na kukujengea nyumba ya kwako vizuri. Tena nitakujengea Dar es Salaam. Sasa hivi si tuko Mwanza hapa, nakupeleka Dar es Salaam. Kila kitu kitakuwa sawa. Nikimaliza hapo nikikupeleka pale, nakupeleka bodi, nikikutoa bodi na kupeleka kaushi. Ni wakupige pressure ung'ae.
Kwa hiyo mimi tena niende kaoshe. Baadaye gari liende kaoshe, mimi tena nikaoshwe. Haya, mimi binadamu nataka nikalioshe kaoshe.
Yaani namaanisha saluni zile kubwa kubwa, na saluni nzuri. Umeelewa? Wakupige vizuri ung'ae, makeup kila siku. Utakuwa kama Rihanna wa Marekani au kama Zuchu wa Bongo hapa. Kubali bwana, mimi nahisia na wewe. Si hela ipo mama? Sawa, nikubalie bwana, mimi nakupenda.
Sawa, lakini dada akijua.
Hawezi akajua, kwani utamwambia?
Sitamwambia, lakini kumbuka dunia haina siri.
Sasa basi sikiliza. Njoo nikuone, njoo. Mimi nakupenda. Sawa. Sawa. Ingia kwenye gari nikutoe out. Sawa. Ingia kwenye gari. Zunguka. Mama. Jackie.
Mm.
Weje.
Niambie.
Unajua nakupenda sana, unajua. Nahisia sana, asante kwa kunikubalia. Na mimi nakutoa out upate kuenjoy. Si unabaki hapa nyumbani peke yako, sawa?
Sawa.
I love you so much. Nikisi basi.
Mm.
Hata mdomoni basi nikisi kidogo. Au
Hiyo siku nyingine nakupa siku nyingine.
Hata?
Siku nyingine.
Kweli?
Mm.
Haya. Sawa, ngoja nikupeleke out. Umeshaanza na kula karanga? Sawa.